Huyu suala lake asema mamake ni mtu mzima, hawezi tena kufunga Ramadhani. Je, ye aweza kumfungia mzazi wake? Swaumu nitaka ifahamike vizuri hapa. Ukisikia mtu hufungiwa ni alokufa na deni la swaumu. Mamata wa alaihi saumun sama anhu waliyu. Mtu amekufa ana deni la swaumu atafungiwa. Lakini suala ni lipi deni la swaumu? Samani, umeuliza ni wewe. Wewe ni mgonjwa Ramadhani. Ule ugonjwa kuna aina mbili. Kuna ugonjwa watarajiwa kupoa, kuna na ugonjwa mara nyingi. Manake hakuna ugonjwa hautarajiwi kupoa kidhati yake. Ni tumezoea kwamba hunu hautarajiwi, lakini kwa Mwenyezi Mungu si zito hilo. Sawa? Lakini tumepewa nafasi tuangalie kawaida mwenye maradhi kama haya hupoa au hapoi. Sawa? Wewe ni mgonjwa, maradhi ulionayo tutakuuliza haya maradhi hupoa au hayapoi? Sema haya maradhi hupoa. Tutakwambia subiri mpaka utakapokupoa, utalipa zile siku ambazo kwamba wewe wadaiwa. Tuko hapo. Tuko hapo. Wewe ni mgonjwa Ramadhani. Ramadhani imeingia na wewe ni nani? Mgonjwa. Inshallah usiwe mgonjwa, lakini nitakupigia wewe mwenyewe mfano. Sasa tutakuuliza wewe mwenyewe, huu ugonjwa huu kawaida hupoa hupoi? Wewe utatupa jibu, utatupa jibu gani? Na wapoa, bila shaka utatagua huo. Ukisema wapoa, tutakwambia subiri mpaka upoe. Lakini waweza kushikwa na ugonjwa wa kupoa ukafa, na waweza kushikwa na ugonjwa si wa kupoa ukaishi, au haitokei? Sasa wewe ukasema kwamba hunu hupoa, ngoja nitasubiri Ramadhani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ukaendelea. Sawa? Ukapoa. Umeendelea baada ya Ramadhani ukafanya nini? Ukapoa. Je, ukipoa ni lazima uanze kufunga? Umepoa wewe, ni lazima immediately ukipoa uanze kufunga? La, waweza ukala ukasema ngoja mpaka niwe, au sasa ni kipindi cha joto, ngoja siku za baridi, mivua mivua, ngaa mtana huwa mfupi, nitalipa. Yafaa haifai? Yafaa haifai? Yafaa. Kwa bahati mbaya, si amepoa akaketi kama miezi miwili akafa ghafla. Sisi hukumu hiyo kwamba fulani amekufa, lakini huko afae ghafla, kwa sababu kufa ghafla maana yake ilikuwa bado hayapangiwa kufa akafa, si ndio itakiwa, sio? Mathalan, wewe una rafiki yako amekwambia nitakuja Januari, akija hivi sasa utasema amekuja, ndio sio? Kwa sababu mpangilio wako na yeye aje lini? Akija leo huwa amekuja. Sasa mimi na wewe mpangilio wetu wa kufa lini? Ndio baba leo ufapo. Sasa lakini sisi hukumu kwamba fulani amekufa ghafla. Ghafla ni kitu kilikuwa hakiko kwenye process, si ndio? Mimi nimekuita ndo tukue pesa, nikikupa itakuwa nimekupa ghafla. Lakini bwana utembelee na mimi, basi kesho naja. Ukienda mmekupa senti, mara hii ni ghafla mmekwenda kwa fulani bwana, ghafla amenipiga tipu, au sio? Kwa sababu hakuna mpangilio. Ala kulli hal, akafa ghafla, pole. Umeuliza mifano itakuja kwako kwako, ukafa. Sasa wataka afe nani? Umekufa? Jibu, umekufa wewe, umekufa? Hataki. Umekufa ghafla, na huku alikuwa hakufunga Ramadhani kwa kutarajia atalipa baadaye. Yeye amesema mwezi wa sita ni mwezi wa mivua nitalipa. Yeye amepoa baada ya Ramadhani, amepoa, lakini mwenyewe akasema tumseme Ramadhani imekuja Ramadhani imekuja Disemba, Januari mzima, Januari akapoa, Februari akaendelea. Sawa? Mfungo kwanza mzima, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano. Mfungo sita miskini ghafla amekufa. Kwa mahaba ya Mtume akanena na mimi nimetaka nife mwezi ule ule wa Mtume, si ndio? Haya. Akafa ghafla. Adaiwa Ramadhani, hadaiwi? Tutawaambia wale watakao kurithi pesa zake warithi na hili deni la saumu. Umefahamu hapa? Umefahamu hapa? Haya, huyu Ramadhani alikuwa mgonjwa. Ramadhani akaendelea, Ramadhani mfungo kwanza mgonjwa, mfungo pili mgonjwa, mfungo tatu mgonjwa, mfungo nne mgonjwa, mfungo tano ghafla akafa. Huyu atakucha mfungo tano. Ghafla mfungo tano akafanya nini? Akafa. Alifunga Ramadhani? Alifunga, ulifunga Ramadhani? Huyu mmeshamtaia kufa, hana tena akili. Hatauliza tena. Huyu Ramadhani alifunga? Hakufunga. Baada ya Ramadhani alipoa? Yaani aliendelea na maradhi mpaka kufa. Halipiwi. Adaiwa, hadaiwi? Adaiwa, lakini hakupata nafasi ya kulipa. Yule tulimwambia alipiwe kwa sababu alipata nafasi ya kulipa, lakini hakulipa. Tumefahamu hii mifano miwili. Mmoja alipata nafasi asilipe, mmoja hakuwahi kupata nafasi. Yoyote aliyokuwa mgonjwa akaendelea na ule ugonjwa wa Ramadhani mpaka kufa kwake, aketi hata miaka mitatu hakuwahi kupoa. Ile Ramadhani ya pili ikiwa ni mgonjwa ilikuwa automatically ashatoka katika kufunga, amekuja kwenye nini? Kutoa kibaba. Sasa huyo swala lake ni mamake alikuwa hawezi kufunga Ramadhani. Automatically mama hawezi, mtu yoyote hawezi kufunga kwamba yeye ni mgonjwa na ugonjwa au ni uzee au ni ugonjwa hautarajiwi kupoa. Huyu tumwambia kila siku wewe ni jukumu lako kutoa nini? Kibaba. Kibaba ni nini? Ni chakula ambacho kwamba waweza kukipima. Chakula unachokula wewe mchana ukitowe nusu kilo kwa kila siku, ndio kibaba. Wewe mtana hula chakula gani? Sima. Toa mahindi nusu kilo kila siku. Wewe mtana hula nini? Bali. Mtele gani? Mtele gani? Pishori. Toa pishori. Mtele gani? Sunrise. Toa sunrise. Mtele gani? Fatma. Toa Fatima. Mwingine Mariam, toa Mariam. Ule ulao wewe ndio toa. Umefahamu hapa vizuri? Sasa mamako kwa kuwa yeye hawezi kufunga, sababu ni nini? Ni utu uzima. Ilikuwa moja kwa moja afanye nini? Atolewe kibaba. Ni ugonjwa. Ugonjwa aina gani? Wa kupoa au wa kutopoa? Ni wa kupoa, subiri. Ni wa kutopoa, moja kwa moja umtolee nini? Kibaba. Umefahamu eh? Inshallah hufi ghafla, hufi ghafla, usijali. Sasa ubaya akija Israeli akikwambia karibia kufa utafurahi? Naam.